Mtakatifu jina lake Yesu, Baba jina lake Yesu, Mwana jina lake Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine mtashangaa, wengine mnaweza kuona kwamba ni fundisho geni, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Hebu tuanze sasa maandiko matakatifu. Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Tunapomzungumza Yesu tunamzungumza kwa namna mbili. Tunamzungumza Yesu ama Yesu mwenyewe anajizungumza au anajieleza ama amejifunua kwamba katika mwili kama mwana na katika roho kama Baba. Haleluya. Yaani Mungu. Amen.
Amina.
Amen. Na Roho Mtakatifu ndiyo Roho wa Mungu, ndiyo huyo huyo Roho wa Yesu, ndiyo huyo huyo Roho wa Kristo, ndiyo huyo huyo Roho wa Mwana, ndiyo huyo huyo Roho wa uzima, ndiyo huyo huyo Roho wa Baba. Amen.
Amen.
Kwa haja ya kutajia hivyo ni vyeo vya Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Baba, anaitwa Roho wa Mwana, anaitwa Roho wa Kristo, anaitwa Roho wa milele, anaitwa Roho wa uzima, anaitwa Roho wa neema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini hapo jina halijatajwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutazame Yohana 5 mstari wa 3. Nenda kwenye Injili.